Mapema mwezi wa Februari mwaka huu, kisa cha kwanza cha mauaji ya afisa wa polisi kiliripotiwa katika makao makuu ya polisi huko Siakago. Aidha, kuliripotiwa msururu wa mauaji ya polisi yakiwemo yale ya Mombasa na Rumoru na hata mauaji ya hapo juzi tu katika mtaa wa Parklands hapa jijini Nairobi.
We came up with that committee to carry out that study. It's because we have realized that police officers are working under a lot of stress.
Ni matukio yaliyowatia kiwewe maafisa wakuu wa polisi kutokana na utendakazi wa maafisa wao wadogo. Kufuatia haya, idara ya polisi imeanzisha utafiti utakaobaini sababu kuu ya matukio haya yanayoshuhudiwa mara kwa mara.
We have seen we have got a lot of stress associated with this kind of work. The long duration, one works in a day, the accommodation, lack of tooling, and generally the work environment.
Kando na haya, idara hiyo inatarajiwa kuanzisha kitengo kitakachowachunguza makurutu wake kabla ya kuanza mafunzo rasmi katika chuo cha Kiganjo.
The need for us to look at some of those issues, to look at the mental well-being of police officers. And we, in the newly crafted curriculum, we have come up with a module to address that.
Na huku idara hiyo ikikumbwa na matatizo ya kutekeleza wajibu wake vyema, Iteere aliitaka Wizara ya Fedha iharakishe hatua zilizopendekezwa katika kuimarisha makazi na hata vifaa vingine muhimu vya utendakazi kwa polisi. Ali Manzu, KTN Leo, Nairobi.